Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kuna kamati ya maudhui, lakini siku za karibuni tumekuwa tukishuhudia wasanii wetu wengi wakifungiwa nyimbo zao, wasanii ambao wamehangaika kwa shida, wametafuta hizo pesa za kurekodi kwa shida, na ukizingatia kuna uhaba wa ajira. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza akatuambia kamati hiyo ya maudhui imeshindwa kazi kwa sababu wamekuwa wanaachia mpaka nyimbo zinatoka ndo wanakuja kufungia wasanii wetu?
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kila taifa lina utamaduni wake na lazima liulinde kwa udi na uvumba. Mheshimiwa Naibu Spika, tunachokifanya sisi sio kwamba tuna vita na wasanii wetu, hapana. Lakini lengo letu ni kulinda maadili ambayo katika kipindi hiki cha utandawazi na maendeleo ya kasi ya teknolojia na habari, kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili katika nchi yetu na lazima tuchukue hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, tunachokifanya sisi hapa sio cha pekee duniani. Kila mtu anafanya hivyo, na hawa wasanii wetu tumeshawasamehe wasirudie tena. Nitoe mfano mmoja mdogo. Mwanamuziki Rick Ross ambaye amepiga mziki pamoja na kijana wetu nyota wa mziki Diamond hapa, wimbo wao wa Waka Waka. Huyo huyo mwanamuziki miezi michache iliyopita amepata matatizo Marekani kwa kuimba wimbo unaitwa UENO, ambao maudhui yake yanaleta picha kwamba anaunga mkono ubakaji. Marekani mzima wakina mama walikuja juu, wimbo ukaondolewa kwenye vyombo vyote, kwenye TV zote, lakini na yule kijana akaomba radhi kwa wanawake wote kwamba amewaudhi. Sasa kwa Tanzania sisi tumekuwa kokoro, tupokee kila kitu kwa sababu hatuna utamaduni. Baba wa Taifa Mheshimiwa Naibu Spika alisema mwaka 62, taifa lisilo na utamaduni wake ni taifa mfu, na sisi hatuwezi kukubali kuwa taifa mfu. Yanayotokea Tanzania yanatokea duniani kote. Mheshimiwa, nitoe tu ni maelezo kidogo, maana viongozi wetu hapa wanalalamika ni kwa sababu dunia pana hawajaielewa. Davido, mwanamuziki maarufu duniani ambaye amepiga na vijana wetu Diamond hapa, kafungiwa nyimbo zake mbili na Nigerian Broadcasting Corporation mwaka huu. Sio huyo tu, Wizkid kafungiwa nyimbo zake, Nine Ice kafungiwa nyimbo zake. Sijasikia wabunge wa Nigeria wakilalamikia sheria zao wenyewe. Sisi ni wabunge, kazi yetu kubwa ni kuheshimu, kuhakikisha jamii inaheshimu, inalinda sheria za nchi, na tutaendelea. Mfano wa mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, Koffi Olomide amepiga wimbo unaitwa Ekokite. Huu wimbo ni marufuku kupigwa Kongo DRC. Na niwaombe waheshimiwa wabunge mnaosafiri kwenda Kongo, unaambiwa tukupigie wimbo unasema Ekokite, wataka kushangaa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Huo wimbo ni watusi, wameufungia. Sisi hapa wabunge tutakuwa wa kwanza kuruhusu nchi yetu ya kokoro. Mheshimiwa Naibu Spika, BBC ambayo iko Uingereza, ambako ndugu zangu wanadhani ndio mwanzo wa ustaarabu, wamefungia nyimbo 237 katika historia yao.
Utaratibu.
Sisi hapa tunalalamika nyimbo mbili kufungiwa. Tutaendelea kufungia kulinda utamaduni wa nchi yetu. Asante mheshimiwa.